Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, siku nyingine tena tunakutana katika angazo la burudani. Hii ni Thamarat TV, kipindi kikiwa ni angazo la burudani. Mimi naitwa Mustafa Ismail, lakini nyuma kamera Omar Mwana Salum, na kama ilivyo ada, angazo la burudani hukuangazia yote yanayohusu burudani ya Kiislamu. Tunazungumzia kaswida, anashid, lakini pia filamu za Kiislamu. Kikubwa ni wewe kuweza kushirikiana nasi kutokea mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Utakapomaliza basi drop comment yako, usisahau ku like, kushare, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu. Na leo hii all the way from Morogoro tupo naye Abdulhameed Fannaani, mmoja wa waimba kaswida ambaye pia ni maarufu sana kule mjini Morogoro, nasema mji kasoro bahari, na ana mafanikio mengi makubwa, lakini pia tutaweza kufahamu safari yake ya uimbaji mpaka kufikia hapa katika mafanikio mengi kaweza kuyafanya, lakini pia ni mmoja wa wale ambao pia wana ushirikiano mkubwa sana na wasanii wenzake. Abdulhamid, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah, salama salama.
Habari za Morogoro?
Amani imetawala.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa kabisa kabisa.
2019 imeingia hii, lakini bado hatujapata kazi mpya kwa Abdulhamid.
Kazi mpya 2019 hii ipo. Sema tulikuwa bado sija introduce zaidi, lakini ipo.
Kwa mtu ambaye ndo kwanza anatazama Thamarat TV kwa sasa, lakini ndo ambaye anataka kufahamu zaidi, who is Abdulhameed Fannaani?
Abdulhameed Fannaani ni mtu ambaye kwanza yeye kama yeye ni king'ang'anizi. Alafu nitakwambia kwa nini nimezungumza ni king'ang'anizi. Kwa sababu kwanza ni mtu ambaye huwa anapenda kuyachukua yale maneno ya Mwenyezi Mungu anafanyia kazi katika mfumo wa maisha yake. Mwenyezi Mungu amesema inna Allah la yughayyiru ma biqaumi hata yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu huwa hayawezi kuyabadili walionao wanajamii mpaka wao wenyewe waonyeshe zile jitihada. Kwa hiyo Abdulhamid ni mtu ambaye anapambana akiamini kwamba katika upambanaji wake Mwenyezi Mungu naye atatia nusura yake zaidi, atamsaidia katika hilo. Kwa hiyo ni mpambanaji.
Kwa nini umeamua kutumia uimbaji kaswida au usomaji kaswida katika kufikisha ujumbe yaani ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu?
Nimeangalia kitu kimoja. Unajua zama za sasa watu wamepoteza ile hamu ya kukaa chini kusikiliza mawaidha. Unajua hata katika mashughuli mbalimbali akisimama shekhe akitoa mawaidha watu hawaconcentrate naye, wako busy sana. Na kuna wengine ule muda wa kusikiliza mawaidha wanatoka wanaenda nyumbani wanaangalia mambo ya TV. Kwa hiyo nikaona nami pia nitumie kufikisha ujumbe kwa njia ya kasida, ikiwa na maana kwa sababu kuna watu wengi sana wanapenda sana mambo ya kasida nini, waone pia. Kwa hiyo sasa nafikisha ujumbe kupitia kasida hii. Kwa hiyo lengo mimi ni kupeleka ujumbe katika jamii kupitia mashairi haya ya kasida. Ndio lengo.
Ilikuwaje mpaka ukajikuta upo ndani ya uimbaji kaswida?
Ni story ndefu sana kwa sababu kwanza wakati ndio bado nipo mdogo nilikuwa pia na harufu hiyo ya uimbaji. Hata mzazi wangu, baba yangu, kwa sababu mimi nimesoma katika madrasa ya baba yangu Alhaji, umeona? Nimesoma na tulikuwa tunapiga dufu pia. Sasa ule upigaji wa dufu na usomaji wa kaswida, kwa hiyo nikawa na sauti ambayo pia hata baba yangu mwenyewe akaniita akaniambia, hata kijana wangu una sauti nzuri na naamini kabisa kwa sauti hiyo utafika mbali sana. Na pia nikauchukua ule usia wake nikaufanyia kazi, nikaona jitihada kwelikweli, ingawa nikawa naonyesha jitihada katika madrasa, naimba, lakini naimba kwa vitu viwili. Naimba kwanza kupitia ule usia wa mzee, lakini pia naimba ili nisiachwe kwenye shughuli, kwa sababu shughuli, unajua tena mambo ya shughuli, ukishaachwa mwanafunzi lazima ulalamike sana. Kwa hiyo lazima uonyeshe zile jitihada za sauti yako ili na wewe uchaguliwe kwamba na Abdulhamid na utaenda katika shughuli. Kwa hiyo nilikuwa napambana kweli kweli yani. Kwa hiyo nimeanza toka mdogo mpaka kufikia nikakilea kipaji changu mimi, nikakilea siku kadri ya hali mpaka leo hii. Shukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwa mwanzo kabisa kuingia studio ilikuwa mwaka gani?
Mwanzo kuingia studio ilikuwa 2007 ndio nimeingia studio.
Kuna mtu ambaye alikuambia bana, sasa imefikia muda wa kwenda studio sasa kwenda kurekodi kaswida zako wewe mwenyewe kama Abdulhamid, au ilikuwaje yani mpaka ukajikuta mimi nimo ndani ya studio sasa naanza kurekodi na naanza kutoa kaswida zangu?
Hiyo 2007 nimeanzia 2003 nilikuwa nafundisha madrasa pale pale Morogoro. Wakati nafundisha madrasa ambayo pia tulikuwa tunahusika na upigaji wa dufu. Kwa hiyo tulikuwa tunaimba, najaribu kuwafundisha baadhi ya vitu, lakini pia baada ya hapo kuna TV fulani ya TV wakawa na utaratibu inapofika mwezi wa Ramadhani Wanakuja kunichukua mimi na wanafunzi wangu, tunaenda pale studio pale TV, basi tunaimba kaswida ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani, umeona, na mapokezi yake tunaimba pale live, kisha baada hapo tunaondoka. Lakini akatokea mtu akaniambia, kwa kipaji chako hiko unachokiona, kwa nini usiingie studio? Kwa mimi nikawa kwanza mwanzo nikawa na hofu mambo studio kwamba na labda ya gharama nini mambo mbalimbali hivi na hivi. Sasa hapana, wewe ingia studio. Sasa nikawa na rafiki yangu ambao ni producer anaitwa Ores wa studio moja ya Sky Record, umeona? Yule pale akaniambia, Abdulhamid njoo. Nikaenda. Nilivyoenda akaniambia, kama una kaswida yako yoyote naomba uingize hapa. Ingiza bure, haina neno. So basi ana shaka. Wallahi namshukuru sana Ores. Shukuru sana kweli, nikaingiza ile kaswida, kaitendea haki sana, kaitendea haki. Baada hapo mimi kweli nika na ujasiri wa mambo studio, unajua ukivaa ile midudu ndio kwanza kabisa, yani kidogo unapoteza kila kitu yani. Lakini kapambana, kaswida yangu ya kwanza ikawa imefanya vizuri, ambayo niliipa jina la Mahaba ya Ndoa, ikawa imefanya vizuri. Kwa hiyo hapo nikawa na ujasiri sasa. Kwa hiyo safari yangu ilianza hivyo.
Tangu uingie katika uimbaji 2007 kama unavyosema mpaka sasa 2019, maisha ya uimbaji kaswida unayaonaje wewe binafsi?
Mimi kama mimi, kwa sababu balil insanu ala nafsi basira, mwanadamu anajua mwenyewe, si ndio? Mimi kama mimi naweza kusema maisha nayaona yamebadilika tofauti na jinsi ilivyokuwa awali. Umeona? Sababu awali kidogo, kwanza kubadilika kwa maisha, kila kitu unachoona kwamba hakikuwa kabla, basi nimekuja katika mabadiliko. Kwanza kufahamiana na watu. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanifahamu, leo hii wananifahamu, mpaka viongozi pia wa dini wa kiserikali pia, umeona, wananifahamu. Lakini pia pili, hayo yote pia ni mafanikio, si ndio? Lakini pia pili, kufika, nimeingia katika mikoa mbalimbali pia Tanzania na nje ya Tanzania pia nimefika kupitia hii sauti uimbaji. Hayo pia ni mafanikio. Lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo pia mimi nimevipata kupitia hii, ila bado siwezi kusema kwamba ni mafanikio yenyewe kabisa halisia kupitia hili, sababu ndio maana naendelea kupambana ili niweze kufikia katika malengo haswa ambayo mimi nayataka. Siwezi kusema kwamba tayari nilishafanikiwa, hapana. Lakini wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, kila ulichojaliwa lazima ukizungumze. Unaona? Kwa hiyo haya pia machache pia ni moja katika mafanikio ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna moja ama nyingine, iko hivyo.
Ulitarajia nini ulipoingia katika uimbaji wa kaswida, na labda miongoni mwa vitu ambavyo ulitegemea kuweza kuvipata ndani ya uimbaji kama mafanikio? Je, kuna ambayo tayari ushayapata baadhi ya mafanikio na kuna mengine ambayo labda hujayapata, na ni kwa nini kama labda hujayapata wengi?
Unajua mimi na malengo mengi sana ambayo nataka niyapate, mengi sana. Lakini miongoni mwa malengo hayo, kwanza ili niwe na amani zaidi, kwanza nitakiwa niwe na studio yangu, si ndio? Niwe na production yangu mimi kama mimi. Nitafanya kitu kwa amani zaidi, kwa sababu kila nitakachokuwa nimekifikiria kukifanya najua na production na studio, umeona? Pia na ingine inakuwa ni rahisi sana. Kwa kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo nataka nifikishe ujumbe kwa neno moja, lakini kutokana na ule uwezo wa gharama inakuwa tena mtihani. Kwa hiyo yale ambayo niliyotarajia, moja kwanza ambayo nayatarajia, moja mambo ya studio, lakini pia katika safari yangu ya uimbaji niweze kupata kitu ambacho ndani yake kitakuwa na msaada kuwasaidia wengine ambao pia wana hali kidogo ya chini, umeona, baada ya kuwa mimi na mafanikio, kwa sababu tumezidiana pia kihali. Umeona? Kuna watu wengine ambao wanakuwa wana hali ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo matarajio yangu niweze kupata kitu ambacho kitakuwa kikiniingizia kitu ili niweze kuwa na uwezo wa kuwasaidia wale wasiokuwa na uwezo nao pia.
Morogoro unaonekana kuiteka, lakini pia umekuwa kama ni ndo mfalme wa kaswida Morogoro. Nini ambacho kimefanya mpaka umekuwa hivi?
Ni jitihada, kwa sababu nilikaa nikaangalia kwamba Morogoro kweli waimbaji wapo wengi na pia wapo wenye uwezo sana, umeona? Lakini nikaona, unajua kuna mtu anaweza kuwa na uwezo wa kuimba lakini akawa bado hajaamka katika kufanya vile, umeona? Kwa hiyo mimi nikaona hapana, lazima nijiongeze, nipambane mimi kama mimi na niwe mfano pia. Nashukuru Mungu kweli katika ile nia yangu na jitihada pia na msimamo katika yale ambayo nilikuwa nimeazimia, ndivyo ambavyo ninavyoelekea kwamba nimepambana, nikatoa pia albamu ya kwanza, albamu ya pili mpaka albamu ya tatu. Zote ni jitihada ambazo nimeamua kupambana mimi kama mimi. Na jitihada hizi ambazo mimi napambana mimi kama mimi, sio kwamba labda nyuma kuna watu labda wafadhili ambao wanafanya hivi, hapana, hapana. Mimi kama mimi napambana ili mradi kwamba niweze kusukuma gurudumu na niweze kuitambulisha Morogoro yangu. Yaani mtu ajue kwamba Morogoro kuna mtu kweli ambaye ana uwezo akafanya kufanya kitu fulani, sio Dar es Salaam tu, sio Zanzibar tu, hata Morogoro uwezo tunao.
Tukirudi katika ushindani, competition ni kubwa sana, wapo wasanii wengi Na mastaa pia, lakini ukiwa wewe pia miongoni mwa mastaa, nini ambacho unakifanya kuweza kuhakikisha kuwa unaendana na competition hii au unaendana na ushindani hii, au wewe unaibuka kidedea katika upande unakuwa mfalme pengine tuseme Tanzania nzima?
Kitu cha kwanza ambacho mimi huwa nikiangalia kwanza, unajua msanii nitakiwa awe na maarifa pia, si ndio? Na kujiongeza, halafu pia jaribu kuangalia kitu ambacho ni kitu gani nikikifanya. Unajua vita ni mbinu. Ni kitu gani nikikifanya hivi nitamshinda ndugu huyu hapa, ama nitamshinda adui, ama nitafanya nini? Kwa hiyo naangalia kitu cha kwanza, kitu gani hakijaimbwa, na kama kimeimbwa kimeimbwa katika staili gani. Ngoja mimi nitumie labda kaswida yenye ujumbe fulani, yenye anwani kadhaa ambayo ni tofauti kabisa na zile ambazo zimeimbwa na watu wengine. Na mashairi pia, mashairi yawe yana utofauti pia, hata wewe ukisikia unasema ah, huyu bwana kweli kitu alichokitoa kiko tofauti kabisa. Sababu unapotoa kitu ambacho kina ujumbe mahususi, ujumbe mzuri, mashairi pia mazuri, elewa kwamba kuna baadhi ya watu nao pia utakuwa umekonga nyoyo zao na kuona kwamba huyu bwana anaweza, sio kama watu fulani. Kwa kikubwa ni kujiongeza, yani jaribu ujiongeze na ufanye kitu ambacho kina utofauti zaidi. Ndio kitu ambacho mimi nachokifanya mimi.
Kufikia sasa majukwaa mangapi makubwa ambayo mimi nishapanda au Abdulhamid kashapanda na kafanya mabalaa makubwa, yapi ambayo unaweza kukumbuka labda kama matano hivi?
Nirudie tena kwamba Mwenyezi Mungu amesema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema alizokujalia Allah zielezee. Ingawa kuna mtu anaweza kutafsiri tofauti, hapana, nazungumza kitu ambacho ni kweli uhalisia. Au majukwaa ambayo mimi binafsi ambayo nilisha perform ambayo ni makubwa kabisa, naweza kusema ni majukwaa manne. Jukwaa la kwanza ni Morogoro pale pale, nishafanya vurugu sana. Jukwaa la pili Kenya. Kenya nilialikwa, ambao ulikuwa ni ukumbi fulani mkubwa wa Jubilee Hall ambao ni uko pale Mombasa. Nimefanya vita tu ya kutosha, namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini si hivyo tu, pia Msumbiji pia nimealikwa, nimefanya pia vita. Lakini sio hapo, Mwanza pia katika ukumbi ule wa Rock City pia nilialikwa, nilienda pia kufanya vurugu. Kwa hiyo ni majukwaa. Na Dar es Salaam pia kufanya vurugu za kutosha sana. Watu wa Dar es Salaam na imani wale ambao wanafuatilia pia nadhani watakuwa wameona iko hivyo. Nimefanya vurugu za, namshukuru Mungu, na kila stage ambayo mimi naenda alhamdulillah naitendea haki na mapokezi ya watu yanakuwa vizuri sana.
Tukirudi hapo katika mapokezi, nimeona katika performance zako unakuwa na utofauti kabisa. Unaanza na freestyle, alafu baadaye ndo unakuja unapiga pengine playback na vitu kama hivyo. Nini ambacho unakizingatia unapopanda jukwaani?
Kitu ambacho nachozingatia, unajua huwa nazingatia sana kwanza kulinda jina langu. Unajua kutafuta jina ni kazi, lakini pia kulipata jina na kulilinda pia ni kazi nyingine. Kwa hiyo tayari nishatafuta jina. Ukiona naitwa sehemu manake tayari jina wamelisikia jina langu, ndio maana wakaniita. Kwa hiyo nikifika pale, kitu ambacho mimi nachokizingatia kulinda jina langu mimi, status yangu. Nitalinda vipi? Lazima nitoe kitu ambacho kina utofauti. Ndio maana ukichunguza kabisa show zangu nazungumza kwa, yani style ambazo mimi natumia tofauti na style za watu wengine pia. Iko hivyo yani kwamba lazima kwanza lazima tuiteke hadhira kwanza. Yani watu wa concentrate na wewe kwanza. Kisha baada hapo ndio unaingia katika kaswida mahsusi. Lazima pia tuweze kuwachezesha wale, kuwafurahisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vionjo mbalimbali ambavyo tutakao kufanya hivyo, lakini lengo ni nini? Kulinda jina na kuwashawishi watu pia waweze kuwa na hamu ya kukutaka kesho na kesho kutwa. Iko hivyo.
Mwimbaji gani wa kaswida ambaye ni tishio nahisi kabisa hapa ni huyu napaswa kukaza buti, nisipokaza buti mimi Abdulhamid inawezekana nisisikike?
Kwa Tanzania ama nje ya Tanzania?
Tunazungumzia Tanzania.
Tanzania ukisema muimbaji ambaye naweza akasema kwamba waimbaji wote ni tishio na waimbaji wote si tishio. Unaelewa? Ni tishio lakini pia si tishio. Mimi napotaka kufanya jambo, kwanza huwa nawashusha wale waimbaji wote ambao ni tishio na waona kama wako chini zaidi, ndio napasua. Kwa sababu wao nikiwaweka wakiwa juu nitakuwa muoga mimi kufanya kitu. Unaelewa? Kwa hiyo napotaka kufanya jambo, basi wale waimbaji ambao ni tishio huwa nawashusha chini, naona kwamba sio tishio ila mimi ndio tishio. Mwimbaji wa kwanza ambaye ni tishio Abdulhameed Fannaani, mimi kwanza. Halafu wengine pia inshallah ipo siku tutawaelezea sasa.
Kwa mfano tukisema tumempandisha Abdulhamid jukwaani, kuna wale ambao bana nimepanda na Zabibu pengine Nimepanda pengine na mtu fulani, unakuwa hauna hofu, lakini kuna mtu ambaye tukikupandisha naye pale jukwaani unazidisha yale makali, kwa sababu hiyo ipo. Nani ambaye tukimpandisha na Abdulhamid, au labda nani na nani ambaye tukimpandisha na Abdulhamid kwenye jukwaa lazima upambane ili uoneshe kweli hapa nisije nikaangushwa?
Kwa waimbaji wote wako vizuri, wako vizuri sana. Lakini mimi napopanda stejini kwenye shughuli yoyote, ukweli sioni mwimbaji yoyote ambaye mimi binafsi labda anaweza akantia hofu na uoga. Kwa sababu shekhe, mimi nikiwa shughulini pale nakuwa nabadilika tena sasa, sio Fanani tena pale. Pale nabadilika sana kwa sababu huwa najali shughuli ya mtu na mimi nimealikwa, kwa lazima nichunge status yangu. Kwa pale huwa ukweli hakuna mtu ambaye mimi nahisi kwamba anaweza kantia hofu na uoga wa kupanda pale. Hapana, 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 hapana. Isipokuwa kitu ambacho kinanitia hasira ili nifanye vizuri ni yule mwenye shughuli alionialika, ndio namtilia hofu. Alionialika yule ndio namtilia hofu kwamba nitakiwa nifanye balaa kweli kweli ili na yeye afurahi zaidi. Iko hivyo.
Naona swali langu nalikwepa sana. Umekuwa kwa muda mrefu katika uimbaji, lakini pia umekuwa ni miongoni mwa watu ambao pia wana experience kubwa. Labda tasnia ya uimbaji kwa ujumla unaizungumziaje kwanza?
Tasnia ya uimbaji kwanza ni ngumu, tena ni ngumu. Unajua mwanzo wale walipata raha wale wa mwanzo wale ambao walioanza, at least kidogo kulikuwa hakuna kile kinyang'anyiro zaidi. Lakini tasnia ya uimbaji wa kaswida sasa hivi imekuwa ni ngumu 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 kweli kweli, sio kidogo. Na napozungumza ngumu nina maana. Unajua sasa hivi nilichogundua kitu kimoja. Uimbaji kwanza tumekuwa wengi. Waimbaji tumekuwa wengi na kuna watu wengine kweli hata uimbaji wenyewe pia mtihani. Siwezi kusema kwamba mimi labda niko vizuri zaidi katika uimbaji, umeona? Uzuri wangu unaujua wewe na ubaya wa yule pale naujua mimi. Kwa kuna watu wengine pia hata uimbaji pia hawezi, ili mradi yeye akishapata ile pesa yake ya kuingia studio, halafu alishasikia sauti labda hivi na hivi, kaswida mimi najua naweza nikamiliki kitikio ndio hiki hivi, hata kama anaingia anaenda pale studio na mimi nataka kurekodi, ama akapata ofa ya kurekodi, kakurupuka, anakurupuka kaa chafya, anaingia pale anarekodi kitu kimetoka over, kitu vyovyote inavyokuwa, umeona? Kwa hiyo sasa waimbaji wamekuwa wengi ambao wamekaa katika mfumo wa msafara wa mamba, kenge nao wakosi. Naeleweka vizuri? Na hao ndio wanatupa changamoto zaidi. Changamoto za nini? Inafikia wakati sasa unakuta mtu sio mwimbaji mzuri, lakini anang'ang'ania. Ile kung'ang'ania sasa ndio hapo kuna watu tunachapana huko, tunachapana, hasadi zimekuwa nyingi.
Sema kuchapana namaanisha nini?
Hapana, nikiwa na maana kwamba inafikia wakati watu wanakuwa wanaingiza pia katika mambo ya shirki. Mambo ya shirki ndio nataka nizungumze kwamba katika swala la uimbaji kwanza hasadi imetawala. Waimbaji, baadhi ya waimbaji, sio wote, ila baadhi ya asilimia kubwa ya waimbaji wa kaswida leo hii tumekuwa na hasadi sana. Hatupendani, hatuelewani, tuna umimi. Inafikia wakati wengine mpaka wanaingiza mambo ya shirki, watu wanarogana, watu wanatupiana vitu. Ukweli ndio huo, uchawi upo, sio kwamba upo, upo kabisa. Watu wanarogana, mtu anamfanyia mtu ili mradi amshushe, mtu anamfanyia mtu anamletea madhara. Inafikia wakati pia kuna vijembe, watu tunapigana vijembe pia katika mambo ya uimbaji. Mwanaume, baadhi ya wanaume wengine wanapigana vijembe kama wanawake, umeona? Wanawake nao pia ndio hivyo tena. Nafikia wakati baadhi ya watu wanatoa kaswida tena, tunatoka nje pia ya maana sasa. Tunaingia sasa kaswida ya kuchambana sasa. Mtu anatengeneza mashairi yake ya kumsema mtu fulani, vijembe fulani, vijembe fulani. Hii inakuja inatupa tabu sana. Mimi niko Morogoro lakini nayaona sana Dar es Salaam. Na mimi Dar es Salaam huwa nakuja tupiga milio papa, piga shughuli, mimi narudi Morogoro. Lakini kuna changamoto sana sana sana, sio kidogo sana. Haya mambo kwa wallahi hatuwezi kuendelea kama hatutakuwa na maelewano. Kuna vikundi sasa hivi viko vingi. Kuna mtu, kila mtu ana grupu lake. Utasikia Idaru Sauti, utasikia huyu si nani, utasikia huyu nani. Sasa tena hao pia nafikiri wakati mtu mwingine katika uimbaji wake katoa kaswida mbili ama tatu, ama ana kialbamu chake kimoja, si ndio? Baada ya hapo sasa anafanya uzinduzi. Akishafanya uzinduzi tu, baada ya hapo tayari kabadilisha mwendo. Wala tamshi fil ardhi marha. Mtu anabadilisha mwendo, anatembea sasa, anajiona yeye ndio yeye sasa.
Hii ya baadhi ya wasanii kutokuhudhuria katika matamasha ya wasanii wenzake au kutoa posti, pengine mtu msanii mwenzake katoa kaswida pengine hamposti, hamsapoti, hii inapelekewa na nini?
Hiyo ubinafsi, kwa sababu kuna mtu huwa anajua kwamba nikimposti Abdulhamid, Abdulhamid atatambulika sana kuliko mimi. Huu ni ubinafsi, umeona? Ndio maana tukaambiwa kwamba usimfanyie husuda ndugu yako kwa ile neema aliyopewa. Wa insha rabbaka la a'taka kama atahu. Mwenyezi Mungu Ndio anayetoa. Ikifika muda wako atakupa kama alivyompa yule, si ndio? Kwa kuna mtu anajua kwamba nikimpost Abdulhamid hapa Fanani atatambulika sana kuliko mimi. Kwa hiyo bora, na kuna watu wengine habibi wanakera sana. Mimi hapa niko kwa mambo ya mitandao. Inafikia wakati mtu ana kazi yake, anakutumia tumia kazi yake labda inbox ama katika magrupu anatuma. Hakuna hata salamu, hana hata salamu. Yaani yeye asubuhi akiamka na kazi yake mpya na vitu gani anakutumia, tuna kitu kimeingia, kitu kimeingia. Shekhe tusalimiane, asalamu alaykum baraka bana, kazi yangu hii hapa. Yeye anakurupuka anatuma, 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 anatuma. Tabia hii mimi siipendi wallahi. Mimi siipendi. Kitu cha kwanza. Lakini pia wewe ambao unanitumia mimi ili na mimi nione na mimi ile kwa lengo nichukue kazi yako nisikilize kisha baadaye niposti, na mimi pia nikikutumia na wewe pia ifanye hivyo hivyo, ndio watu tupostiane. Ndio hapo tukiingiza mapenzi sisi waimbaji, jambo letu likawa moja, mambo yatasimama na uimbaji wetu tutakuwa na baraka. Unajua kama uimbaji wetu sasa hivi hauna baraka kwa sababu gani? Kwa sababu inafikia wakati hata hatuna ijaza pia uimbaji. Mtu amekurupuka kaingia tu katika uimbaji, hajapewa darasa la uimbaji uko vipi, takiwa ujipambe vipi. Ndio maana baadhi ya waimbaji pia wa kike na wa kiume ukiangalia hata katika yani sio wote jamani, naomba nikalili hapo. Sio wote. Baadhi ukiwaangalia pia katika mifumo yao hawakujipamba na uimbaji wenyewe. Huu ni uimbaji wa kaswida ambao lengo ni kufikisha jamii, kufikisha ujumbe kwa jamii, na wao jamii tuige sisi. Tunajipamba vipi kimaadili, tunajipamba vipi kimavazi. Unamkuta mtu ukutana naye kavaa suruali imeshuka chini, suruali imechanika chanika, unaambiwa huyu ndio mwimbaji yule pale. Anavaa suruali imebana sana, huyu ndio mwimbaji.
Tukirudi katika labda tuseme Abdulhamid leo tunampatia gurudumu la kuweza au uongozi wa kuweza kuiongoza tasnia ya kaswida nchini. Nini ambacho unaweza kukifanya kuweza kuyaondoa hayo yote ambayo labda unayaona wewe kama ni kikwazo cha kuweza kuinua tasnia ya kaswida nchini?
Kitu cha kwanza lazima unajua
Utapendana na mke chochote we utamke, ila kumuongezea mke hapo utapigwa teke.